Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, asubuhi kabisa ya leo tumeweza kukuletea moja kati ya stori ambayo ilikuwa inamhusu mwanadada Zarina Hassan Zari Boss Lady kwamba kaweza kujishindia tuzo yake ya mitandao ya kijamii, au sio?
Yeah.
Ya kwamba kutokana na kwamba Zari ana influence kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii, ana inspire watu, anashauri watu tofauti tofauti, watu wengi wanamfuatilia. Akiingia Zari live, watu ni wengi sana ambao wanakuwa naye pale. Kwa kutokana na hicho kitu hawa wanaitwa One African Award wameweza kumpa zawadi ya mitandao ya kijamii.
Ni kweli.
Unaona kwamba ni moja kati ya watumiaji ambao wana inspire watu kupitia mitandao ya kijamii.
Watu wengi kweli.
So baada ya kupewa hiyo tuzo Juma Lokole kama ambavyo Aisha jisema mwenyewe mapema toka juzi kwamba bwana yeye sasa hivi ni msemaji wa Zari.
Wa Zari. Kweli.
Kwa maana yake kila kitu ambacho kitakuwa kinatokea kuhusiana na Zari, maybe zuri lake, baya lake, tatizo lake, nini, furaha yake
Kasoro nani? Yaani na sasa hivi Juma Lokole atakuwa anamuongelea Zari kwa mazuri tu, lakini kama kuna kitu kibaya au dosari ya Zari, sidhani kama atakuwa anaiongea, kwa sababu sasa hivi wamerudiana, urafiki umekuwa fresh.
Yeah.
Kwa waweze Zari akafanya kitu kichafu, alafu Juma Lokole tena akaja akakiongelea. Kwa anaweza akipiga pending au watu wengine wakaongea, mwisho siku yeye anabaki pale pale, anabaki na rafiki yake, kwa sababu naye akisema kwamba aanze kuliongelea labda Zari kafanya kitu fulani kibaya, alafu naye akaanza kumpondea, Zari si nini nini, wakati tunao sasa urafiki ushikaji umerudi, umekuwa wa hali ya juu tofauti na zamani ilivyokuwa.
Yeah. Kweli.
Kwa waweza kumuongelea kwa mabaya, sio atakuwa anamuongelea mazuri.
Okay.
Zari kafanya kitu kizuri, Zari kanunua kitu fulani, Zari kafanyeje, Zari mara ni mrembo, Zari anajua nini, vitu kama hivyo ndio atakuwa anasifiwa sasa na Juma Lokole. Lakini kuhusiana na swala Zari kwamba aonekane hata picha yake mbaya imesambaa mtandaoni, alafu na yeye Juma Lokole aanze kuisambaza, sidhani.
Kweli eh?
Atakuwa anaongea tu zile ngo nzuri tu sasa hivi, ndio maana hata kwenye hizi tuzo za baada ya Zari kupata ameweza kuibuka na yeye sasa kuongeza neno juu ya zile tuzo, japokuwa Zari yeye aliposti tu na hajashukuru hata, ila aliweza kuliposti ile posti ambayo amepostiwa na wale zile wale One Africa si nini nini award, aliweza kuliposti na kuongea kitu chochote.
Okay. One African Award.
Mashabiki zake wale team Zari, wale Zari Daily Fans si nini nini ndio wameweza kuposti na mpongera.
Okay.
Nimeona pia yeye mwenyewe aliweza kuweka Insta story, anawashukuru wale wote wamefanyaje, wamemshukuru wale yani wale ambao wamemposti, waliompongeza, unaona.
Waliompongeza.
Sasa na Juma Lokole pia ameona sibaki nyuma, aweze kuwajulisha na Watanzania kuhusiana na tuzo ya Zari.
Ya Zari. So ameweza kuposti ile tuzo ya Zari na kusema kwamba tumeshinda tuzo jamani. Manake wao ni wanafamilia tayari sasa.
Ashakuwa mwanafamilia. Maana yake ndio maana tunasema kwamba hivi sasa hivi kama Zari haolewi basi wanampaka uji mdomoni ajilambelambe, mwisho wa siku aje umpige Fatuma moja hatari, abaki peke yake anahangaika na garagara chini na vilio vya hali ya juu. Lakini nasema sasa hivi Juma Lokole anaonekana vile yani ni familia, yani kama vile Diamond kama Diamond anavyoshindaga tuzo, utasikia WCB, familia ya WCB imeshinda, tumepata tuzo kutoka Diamond Platnumz.
Tumeshinda tuzo.
Sasa na yeye hii tuzo ni ya Zari, lakini yeye anasema kwamba tumeshinda tuzo.
Tuzo. Manake tuzo ni ya kwao.
Ya kwao, ya familia nzima ya WCB, ni ya familia ya Juma Lokole pamoja na Zari, yani wote ni ya kwao.
Yeah. So anasema tumeshinda tuzo jamani, sio ya mabati bali ni dhahabu tupu.
Afa kacheka sana.
Akacheka sana. Anasema kwamba kama unampenda Zari basi komenti woyo. Naona woyo ni nyingi kweli kweli.
Watu ambao wanampenda Zari, ila wale ambao hawampendi Zari wamekausha, wameona kwamba huyu Juma Lokole ndo wale wale wanafiki, ndo wale wale ambao leo yupo huku kesho yuko huku. Kwa sisi kampongeza Zari kwa ushindi aliopata,
Manake Zari hajaja kucomment wala.
haja comment na anapata yeye hajamtagi.
Okay, manake hajaona kitu.
Hajaona.
So baada ya Juma Lokole kuandika hivi, naona comment za watu hapa zimekuwa ni nyingi sana. Wa kwanza hapa anasema kwamba Juma, hiyo safari ya South Africa lazima ikutoe busha. Kama tunavyofahamu kwamba Juma Lokole bwana aliweza kutusanua siku za hivi karibuni kwamba anaenda South Africa.
Ya ameongea na Zari, sio msuni ataondoka. Na tukasema kwamba sisi ndege zinahisi zikaanza kuondoka muda wote kwenda nje ya nchi.
Yeah.
Kwa hiyo tukahisi naye anakwamba tiketi ipo njiani anaweza kaondoka. Kwa hiyo ndio hivyo bwana, tusikilizie tuone kama ataenda au haendi.
Kuna mwingine anasema kwamba ana furaha jamani, utadhania yeye ni Mondi. Kuna mwingine anasema kwamba kuna anachokitafuta Juma. Kuna mwingine anasema kwamba Juma sio wa kuamini jamani.
Juma aminiki.
Kwamba Juma aminiki.
Juma ni kigeugeu. Leo namkubali, leo anamkubali Zari, lakini Diamond siku ndo akaja ikawa ndo amuoi Zari, akawa mwanamke mwingine, mimi na mimi atakuwa kwa yule mwanamke yule mwingine wa Diamond mpya. Kwa hiyo Juma tena ataacha kumzungumzia Zari kabisa, yani Zari itakuwa kawekwa pembeni.
Kweli. Huyu hapa anamuuliza kwamba Juma, Hamisa ana mimba nyingine ya Diamond nini?
Unajua hizi story zipo sana, zinasikika mno kwamba Hamisa mara na mimba mara nini, lakini ukimwangalia mbona plain sana.
Zipo bwana, alafu si. Tumbo liko plain
Unajua mimi yani unajua mtu akiniambia ana mimba huwa nakimbia kwenye tumbo, kwa sababu unajua kama kwa sababu sisi hatuna vipimo, vipimo vyetu vinakuwa ni vya macho, unabidi uangalie ufanyeje zoom picha, lakini unaona sasa ni bado sasa yuko flat, ni mwembamba, labda ile labda anasema ana mwili mzuri.
Yeah.
Sasa sikia kwamba huyu ana mwili mzuri, mimba yake hata haionekani, ndio amejifungua hivi.
Anabebea mgongoni.
Wanasemaga watu yani mimi kwa labda mimba yako na miezi mitatu umejifungua na kujifungua, yani kwa una hata tumbo kubwa unajua. Na mimba kuonekana inategemea na mwili wa mtu.
Kweli.
Kuna watu wengine na mwili mkubwa, kwa hiyo anaweza kibeba tu mimba hata miezi mitatu ishatangulia mbele, ishatoka inaonekana.
Kweli.
Huenda kweli atakuwa na mimba, kwa sababu unajua watu wanaongea
Kweli. Vitu vingi bwana wanaongea. Oh, Diamond kampachika Hamisa mimba.
mimba nyingine tena, sasa itakuwa ni hatari. Kama kweli ndo ikatokea mimba ikawa ni achibu, na alafu bado tena watu hawaoani, yani hawana mpango, basi anakuwa amefanya walingani idadi ya watoto na Zari wawili wawili, alafu ndo nioe. Inaweza hata hivyo, lakini hatuna uhakika, ni maneno ya watu ambao tunasikia mtaani.
Kwamba awalinganishe kwanza, manake na Tanasha sasa inabidi naye atafutie mtoto mwingine.
Diamond vile yule hawezi, kale akawezi kale.
Asisema hawezi, moyo wa mtu bwana ni kichaka.
Tanasha, yani msizane. Naiona mbali sana Tanasha, mimi namuona baadaye kuja kufanya mabadiliko makubwa sana au kuolewa. Unajua sidhani kama atakuja one day tena arudia wao wana ukaribu na Diamond sasa mpaka ianze stories za kwamba wana kuchukwichi wanafanyeje nini, labda tusiseme sana kwa sababu dunia inabadilika na kila siku mambo yanakuja mapya zaidi.
Kuna mwingine anasema kwamba msitufokee Nazari wako bwana. Kuna mwingine anasema kwamba the world shine and rise. Kuna mwingine anasema kwamba oyo oyo, saliwaambia waseme oyo. I say, na wametiririka kweli kweli. Huyu hapa anasema kwamba wala simpendi unavyojivuna, kwamba una majivuno sana, ana majivuno sana huyo Zari.
Ana
Sijui kwa sababu ni Muhaya. Zari sio Muhaya bwana, Zari ni Mganda.
Zari ni Mganda, unajua
Hivi Waganda na Wahaya wanasikilizana?
sana. Yaani wanaelewana sana sana yani.
Kweli?
Kwa sababu wa Kihaya na Kiganda, yaani kuna watu wengine ukuta anaongea Kiganda unahisi ni Mhaya. Ukienda kule Bukoba kule Kagera, kwa wale kidogo wanasikilizana sana. Ni kama vile ni watu wa Kigoma na Warundi wanasikilizana.
Alafu hata tabia zao nini? Si unajua ndizi ndizi wote wanapenda.
Hatari sana wale watu wale.
Au haya wametoka Uganda ni?
Itakuwa walikatika sababu hata Waganda wenda walitoka somewhere wakaja wakasogea hapa Tanzania kidogo ni ndio maana Idi Amin alitaka kuichukua Kagera kama ni ya kwake, kwa sababu wale wanasikilizana watu wake yobojo ite chonka vitu kama vile nini.
Anaona wale ni watu wake. Chonka bojo.
Kwa hiyo walikuta wakasema hii itakuwa ni eneo letu hili la Uganda. Wakapigana, lakini mwisho wa siku Idi Amin akachola mbali sana.
Kimbia.
Baada ya kushindwa vita ikabidi akimbie.
Au ni mababu zetu hao. Huyu hapa anasema woyo woyo woyo, anasema kwamba kama simpendi na komenti nini?
Wananyamaza kimya.
Kwa kama komenti unako nyamaza. Tunasema kwamba ila Juma, hapana isee. Ila ninachokupendea unajijua na haukatai tabia zako.
Kwamba yeye ni anajijua kwamba akiambia kwamba yeye ni mnafiki, asema yeye mimi ni mnafiki kweli, mimi ni mnafiki yani.
Anajijua ye mnafiki yeye.
Mimi napita sehemu anapopita Diamond, usinilazimishe niongelee kitu ambacho Diamond hakifanyi.
Kweli?
Kwa alipo Diamond na mimi ndo nilipo. Kwa hiyo kweli ndio maana tunakwambia yeye anajikubali kwa jinsi alivyo.
Yeah. Weka komenti yako hapo chini na sisi tutapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.